Pana mafungamano baina ya ibada ya sala na akhlaq, tujue nini maana ya sala. As-salatu lughatan ad-du'a, sala kilugha ni dua, ni dua. Wastilahan, na kisheria, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslim. Sala kisheria maana yake maneno na vitendo vinavyoanza ni ibada. Sala ni ibada ambayo ndani yake pana maneno na vitendo vinavyoanza kwa Allahu Akbar na vinavyomalizika kwa assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hii ndio maana ya sala. Hal pana alaka, pana mahusiano, pana mafungamano baina ya ibada ya salah na akhlaq? Aljawabu naam. Twendeni katika Suratul Ankabut, msikilize Allah anasemaje katika aya iliyo maarufu. Allah anasema utlu ma uhiya ilayka minal kitab, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah. Muhammad, soma, utlu, soma, ma uhiya ilayka minal kitab, soma wahyi, mafundisho ulioletewa katika kitabu. Wa aqimis salah, na usimamishe sala wewe Muhammad. Limadha ya Rab? Ma faidatu salah? Sala ina faida gani? Mal alaqa baina as-sala wal akhlaq? Inna as-salata tanha, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Subhanallah. Hakika ya sala ikiswaliwa vilivyo, ukiswali kwa taratibu zake, kwa nidhamu yake, tanha, sala inamkataza mtu na mambo machafu na mambo maovu. Walidhalika tajidu nadiran man yaqa'u fil fahsha'i wal munkari miraran wa tikraran wa huwa yuqimu salah. Ni nadra sana kuona mtu mara kwa mara anafanya maovu na machafu hali ya kuwa anaswali mara kwa mara. Walidhalika Abdullah ibn Mas'ud aliambiwa siku moja kuna mtu anaswali salah lakini kafanya kadha wa kadha. Akasema nini? Akasema lau sahhat salatuhu lanahathu an dhalik, sala yake ingeswihi ingemkataza kuiba, huyo asingeiba. Nini tatizo leo? 99% almuslimuna nusalli, alaysa kadhalik? Asilimia 99 Waislam sasa hivi tunaswali. Na zamani wazee wetu Allah wahifadhi ndio walikuwa wanajaza misikiti. Sasa hivi vijana ni wengi kuliko wazee, na misikiti sasa hivi inajaa vijana na wazee, na watu wanaswali sala tano kuanzia salatul fajri mpaka salatul isha, lakini bado tumebaki na tabia mbaya na tabia zilizo chafu. Kwa nini? Lau swala zetu zingeliswihi, zingelikuwa zimekubalika, sala zetu automatically zingetukataza na maovu na machafu. Kwa hiyo tunaona katika aya hii mahusiano yaliyokuwepo baina ya ibada ya sala Na tabia zilizo njema. Tuhame kidogo twende suratu Luqman. Luqman alayhi salam, hal kana nabiyan am rasulan am abdan saliha? Je, Luqman alikuwa ni nabii au alikuwa ni mtume au alikuwa ni mja mwema? Alikuwa ni mja mwema. Ametajwa ndani ya Qur'an kwa sababu ya hikma alizopewa na wasia alizotoa kwa mtoto wake zimeandikwa ndani ya Qur'an. Moja ya wasia alizompa mtoto wake anamwambia nini? Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf, ewe mwanangu, aqimis sala, simamisha sala. Jambo la kwanza hilo katika wasia zake. Wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, ewe mwanangu simamisha sala, ewe mwanangu amrisha mema na ukataze mabaya. Wasbir ala ma asabak, na ufanye subra juu ya yatakayokupata. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo yanayohitaji waazimie kweli kweli. Angalieni, Luqman anampa mtoto wake wasia, mwanangu simamisha sala. Ukishasimamisha sala, amrisha mema, kataza mabaya. Maana yake nini? Maana yake kila mwenye kuswali anapaswa aamrishe mema na akataze mabaya. Walidhalika al-allama al-usuli al-walid al-sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, lamma su'il al-sheikh Ibn al-Uthaymin aliulizwa siku moja, hal ili mtu awe dai, awe mtu anaamrisha mema na anakataza mabaya, lazima awe alimun bikulli shay, lazima ajue kila kitu? Akasema la, la yushtarat, si sharti mtu ili uwe dai, ili uamrishe vijana wenzako mambo mema, wakataze na mambo mabaya, si sharti wewe uwe unajua kila kitu. Madalilu ala dhalik qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ballighu anni walau kam aya, walau aya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia nifikishieni walau aya moja. Kisha Sheikh Ibn Uthaymin akasema, walakin yushtarat an yakuna ad-da'iya aliman bima yuallim wa yuballigh, ni sharti kwa mtu anayeamrisha mema na kukataza mabaya, sharti kwa dai, ni sharti kwake lazima ajue kile anachofikisha kwa watu. Kwa hivyo nyinyi nyote mnafaa kuwa madai, kwa sababu mna aya zaidi ya moja mmehifadhi kichwani. Na Luqman anamwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, aqimis salah, simamisha salah, wa'mur bil ma'ruf, na amrisha mambo mema, wanha 'anil munkar, na ukataze mambo mabaya, wasbir ala ma asabak, na ufanye subira juu ya atakayokukuta. Na kuulizeni Waislamu wa msikiti huu wa fedha, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kufanya subira ni katika akhlaqi nzuri au akhlaqi mbaya? Ni katika akhlaqi nzuri. Angalieni mafungamano baina ya tabia hizi nzuri na sala. Kaanza na sala, aqimi sala, simamisha sala.
Wa'mur bil ma'ruf, amrisha mema, wanha 'anil munkar, kataza mabaya, wasbir ala ma asabak, na ufanye subira juu ya yale yatakayokukuta. Twende tena tutafute aya nyingine inayoonyesha alaka baina ya ibada ya sala na tabia njema. Twende juzu amma, twende Suratul Maun. Nani anajua Suratul Maun inaanza na nini? Inaanza nini Sheikh? Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Kisha ikaja fawailun lilmusallin alladhina hum. Utaona alaka hapa, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Ole wao wenye kuswali wepi, ambao ni wenye kupuuza sala zao. Akiswali maghrib na isha, alfajri haswali, akiswali dhuhur, alasri haswali, ole wake huyo. Kisha akasema alladhina hum yuraun, ole wake, ole wao wenye kuswali, wenye kupuuza swala zao, ambao wanajionyesha kwa watu. Arriyau wassum'a, mtu kuwa na tabia ya riaa, kutaka kujionyesha kwa watu, tabia mbaya, tabia nzuri. Utaona Allah anaanza na fawailun lilmusallin, anaanza na ibada ya sala, kisha anakuja anasema alladhina hum an salatihim sahun, anasema alladhina hum yuraun wa yamnaun almaun. Hapa alwailu li thalathati ashkhas, Allah anatoa tahadhari na anasema wailun, ole wao watu watatu. Wa kwanza yule anayepuuza ibada ya salah. Wa pili, nani wa pili? Anaipenda kujionyesha akifanya jambo jema. Na watatu, wayamnauna almaun, wale wenye kuzuia watu wasisaidiwe. Kwa hiyo utaona sala imetajwa, kisha zikaja kutajwa tabia zilizo mbaya. Lau kama mtu hatopuuza swala yake, akaswali swala vilivyo, akasimamisha swala inavyotakiwa, sala itamkataza yeye na masala mazima ya riaa, kujionyesha. Sala pia itamkataza yeye kuwa na roho mbaya ya kuzuia watu wasisaidiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, pana mafungamano makubwa sana baina ya ibada ya salah na baina ya akhlaq. Tunachukua kidogo kidogo. Baada salah, nguzo inayofuata ni nguzo gani? Wa iqami salah, kisha wa itai zaka. Njoo kwa zaka, tuone kuna alaka gani baina ya zaka na akhlaq. Kuna alaka, mahusiano gani, mafungamano gani baina ya sala, baina ya zaka na tabia njema? Kwanza, ma hiya zakatu lughatan wa istilaha, nini maana ya zaka? Azakatu lughatan annumu waziyada, annama waziyada waltahara waltazkiya. Zaka kilugha ni kukua, kuongezeka, kutakasika mali ya mtu. Yani zaka maana yake kilugha ni kitu kitakachofanya mali ya mtu iongezeke, ikue na iwe safi, itaharike. Ama kisheria, Malun makhsus ila ashkhasin makhsus. Kisheria zaka maana yake ni mali maalum yenye kiwango maalum inayopelekwa kwa watu maalum. Tuje tuangalie Qur'an inasemaje zaka ina mafungamano na mahusiano na akhlaq au la. Aya maarufu ndani ya Qur'an inayozungumzia kuhusu zaka katika suratu Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao zaka. Zaka katika sharia ya dini yetu haiombwi. Kuna watu wanaomba zaka, usinisahau zaka. Zaka haiombwi. Zaka ni amri, yule mwenye mali fasta afanye mahisabu yake, alete auditing report, ajue haki ya Allah ni ipi, yeye mwenyewe aende mbio mbio atafute watu awape. Khudh fi'lu amri hiyo, chukua katika mali zao zaka. Nini faida yake? Tutahiruhum wa tuzakkihim, tutahiruhum biha wa tuzakkihim, chukua katika mali zao zaka ili upate kuwasafisha kutokana na madhambi. Katika mali kuna shilingi zimeingia kwenye account, ulicheza cheza rafu, ulifanya khiana kidogo, ulichakachua kidogo, ukaletewa deal kubwa ya riba, ukasema nitafanya astaghfirullah baadaye, inna Allaha ghafurur rahim, wacha nichukue kidogo. Zaka inasafisha takataka zote katika mali ya mtu. Watuzakihim biha, na humfanya mtu, yani zaka inamsafisha mwenye mali na inasafisha mali yenyewe. Walidhalika ittafaqa jamiu lulama anna zakata la tajibu wala tasihu ala alwalidain. Kuna watu wanatoa zaka wanawapa wazazi wao. Uongo kweli? Maulama wanasema ni haram kumpa babako na mamako zaka. Kwa nini? Asli ya zaka ni nini? Zaka ni pesa maalum yenye kiwango maalum unatoa katika mali yako ili kusafisha mali yako. Sasa ule uchafu wa kusafisha ndo akasema unampa babako na mamako. Kisha wakasema maulama, zaka anapewa mtu ambaye hakutegemei katika maisha. Ni wajibu wako wazazi wako uwalishe, uwavishe, uwatunze, uwaweke juu ya kichwa chako mpaka maisha yao. Sio usubiri kwa mwaka mara moja Ramadhani ndo mwambie mzee zaka yako. Tumefahamiana? Kwa hiyo utaona zaka moja ya kazi yake ni kutakasa na kusafisha. Utaona mahusiano yaliyokuwepo baina ya zaka na tabia zilizokuwa njema. Twende katika Suratul Baqara, angalia Allah anasemaje. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum, Msizibatilishe sadaka zenu, msiporomoshe sadaka zenu, msiziharibu sadaka zenu bilmanni, kwa kusimulia na kuhadithia. Kuna Waislamu bismillah mashaallah, mikono yao mepesi bwana, anasaidia, lakini baadaye akikaa anasema, mfano unaona kile kilemba cha Sheikh Kishki nimempa mimi. Sasa ukishatoa sadaka alafu wewe wahadithia, Allah anasema msiharibu sadaka zenu kwa kuhadithia. Wal adha, na pia msiharibu sadaka zenu kwa kuwakera na kuwaudhi wale mliowasaidia. Mtu anatoa sadaka, bismillah mashaallah, kisha kidogo anakwambia mimi nimekufanyia mangapi? Nimekusaidia moja, nimekusaidia mbili, nimekusaidia tatu. Anamkera nafsi yake, anamudhi nafsi yake, mpaka yule mtu anajisikia roho yake inamuuma, anatamani hata asingemsaidia. Sasa nakuulizeni Waislamu, mtu akitoa sadaka kisha akasimulia akahadithia, tabia mbaya, tabia nzuri? Tabia mbaya. Mtu akitoa sadaka kisha yule mtu kila akikutana naye anamwambia huna ihsani wewe, bora ningemsaidia mbuzi angenipa maziwa, bora ningemsaidia ng'ombe ningekula nyama yake. Na kusaidia binadamu, binadamu hamna ihsani bwana. Shukrani ya punda ni mateke. Unamtia tia, unamchoma choma na maneno kwa sababu unamsaidia. Tabia mbaya nzuri? Kwa utaona Qur'an inatuambia zaka na sadaka pana mahusiano makubwa baina yake na baina ya tabia njema. Tuhame katika hii, twende wapi? Twende katika funga, as-siyam. Fama huwa as-siyamu lughatan wa istilaha? Nini maana ya funga kilugha na kisheria? As-siyamu lughatan al-imsak. As-siyam, funga kilugha maana yake kujizuia. Ushahidi, Maryam alayha salam alisema katika suratu Maryam, alisemaje? Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Ukikutana na mtu yoyote mwambie mimi nimeweka nadhiri kwa Rahmani, nadhiri ya kufunga. Funga gani? Falan ukallima alyawma insiya, sitoongea na mtu yoyote leo, sitomsemesha mtu. Kwa hiyo alifunga funga ya kutoongea siku tatu nzima, alikuwa haongei. Watu wakimuuliza Maryam, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, Maryam, imekuwaje wewe ni mwana binti mzuri, ulikuwa una tabia nzuri, hujaolewa, ghafla una mtoto umemfunga kwa mgongo. Baba yako hakuwa muhuni wala mama yako, yeye alikuwa tu ana fa asharat ilayhi, anasema hivi, haongei. Kwa hiyo hii funga kilugha ni kujizuia. Kisheria al-imsaku an jamii al-muftirat fi nahari Ramadan, ni kujizuia na vitu vyote vinavyoharibu funga mchana kutwa mwa Ramadhan. Sasa hebu tuulize, funga asiyam ina mahusiano na tabia njema? Haina mahusiano na tabia njema? Katika Bulughul Maram zimekuja hadithi nyingi sana za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah. Mtu aliyefunga Asiyeacha maneno ya uongo wakati wa funga, asiyeacha vitendo vya uongo wakati amefunga, asiyeacha mambo ya kijingajinga wakati amefunga. Mambo haya ni mabaya mazuri, tabia njema, tabia mbaya. Falaisa lillahi haja, basi hakuna haja, Allah hana haja yule mtu aliyefunga akashindwa kujizuia kusema uongo, kuishi katika mazingira ya uongo, vitendo vya uongo, mambo ya kijingajinga, hakuna haja akaacha chakula chake na vinywaji vyake kwa ajili ya Allah. Wa fi hadithin akhar, as-sawmu junna, funga ni kinga. Fa idha kana sawmu yaumi ahadikum, ikiwa ni funga ya mmoja wenu, ikiwa ni funga ya siku ya mmoja wenu, fala yarfath, asiongee maneno machafu, asifanye vitendo vichafu, wala yafsuq, asifanye mambo machafu. Wa in qatalahu ahadun, ikiwa mtu amefunga kisha mtu akataka kupigana naye, afanye nini? Alqisasu haq, apigana naye afanya nini? Falyaqul inni saim, amwambia mimi nimefunga, sitaki matatizo. Hii maana yake hata saum, ibada ya funga, humlea na kumfanya Muislam aishi katika tabia zilizo njema. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, fa in sabahu ahadun au shatamah, ikiwa mtu amefunga alafu mtu akaja akamshutumu akamtukana, asimrejeshe. Falyaqul inni saim, inni saim, amwambie mimi nimefunga, mimi nimefunga. Na angalieni ummatu Muhammad wakati wa Ramadhan tunavyokuwa na tabia njema. Hata wale wanaotukana tukana wanafunga break. Hata wazee wa fegi, fegi mnajua eh? Wazee wa sigara masaa 12 hali sigara. Tabia zote mbaya zinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kupana alaka nzito baina ya ibada ya siyam na tabia zilizo njema. Twende haji. Nini maana ya haji? Alhajju lughatan alqasdu. Haj kilugha maana yake kukusudia. Wastilahan qasdu baiti llahi lharam liadai lmanasik taqarruban ila Allah, kukusudia kwenda nyumba ya Allah huko Makka kwa ajili ya kufanya ibada ya haji ili kujikurubisha kwa Allah. Ibada ya haji vile vile, ndugu zangu, ni ibada inayomlea Muislam katika tabia njema, ni ibada inayomfanya Muislam awe na akhlaq njema, na haitaki Muislam awe na akhlaqi mbaya. Allah anasemaje? Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Yule ambaye itamwajibikia kwenda haji ahakikishe wakati anaenda haji, fala rafatha. Ulama wako waliosema fala rafatha, asiongee maneno machafu. Wako waliosema fala rafatha, asilete vitendo vichafu. Wako waliosema fala rafatha, asimuingilie mke wake wa halali wakati yuko katika manasikul haji. Wala fusuqa, wala asilete ufuska na uasi wala maasiya, wala jidala fil hajj, wala msibishane mkiwa haji. Na kuulizeni, tabia hizi ambazo Allah anakataza wakati mtu anakwenda kufanya haji Makka, Tabia hizi ni akhlaqi nzuri, akhlaq mbaya, akhlaq mbaya. Walidhalik utaona haji inamlea mtu kuwa na subra, kutahammal, kuvumilia. Atavumilia shida, atavumilia tabu, akikanyagwa anavumilia, hawezi kutoa matusi. Mkikaa kwenye mahema msibishane, Manchester sijui kafanya nini, Liverpool sijui kafanya nini, msibishane, muje mbishane huku Kenya, sio kule. Utaona ibada ya haji vile vile inamchunga chunga na kumpeleka Muislam katika tabia zilizo njema. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye kasema hivyo hivyo, man hajja walam yarfuth falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuh, yule atakayekwenda haji hakuongea maneno machafu, hakufanya vitendo vichafu, hakufanya mambo ya ufuska, hajatukana, hajafanya vitu vichafu, atarudi nyumbani kwao akimaliza haji hana dhambi hata moja, ni kama vile ile siku aliyozaliwa na mama yake mzazi. Kwa hiyo utaona alirtibatat baina alakhlaqi walibadat, mafungamano makubwa baina ya akhlaq na tabia njema. Atokee mtu aniambie, Sheikh, mbona kuna ibada hii haina mahusiano na akhlaq? Ani challenge, nitakupa dalili katika Qur'ani na Sunna kuonyesha ibada zote pana alaka, pana mafungamano, pana mahusiano baina ya ibada zote na tabia njema, kana kwamba Allah anatuletea hizi ibada sio kwa faida yake yeye, kwa faida yetu sisi, kana kwamba hizi ibada zitutengeneze, zitufanye kwamba ni watu wenye akhlaqi njema. Ulama wanasema al-akhlaqu baina an-nasi kal-arzaq. Subhanallah, al-akhlaq baina an-nasi kal-arzaq faminhum ghaniyun wa minhum faqirun. Akhlaq baina ya watu ni kama vile riziki. Si kila mtu amepewa riziki yake, si kila mtu amepewa fungu lake katika riziki. Allah amemkadiria riziki ya huyu ni hivi, ya huyu ni hivi, sio? Allah kama alivyogawa riziki kwa viumbe wake, amegawa akhlaq kwa nani? Kwa viumbe wake. Si kuna daraja kwenye riziki? Wanasema maulama, hata katika akhlaq kuna daraja. Kama ambavyo kuna watu katika arzaq, katika riziki ni matajiri wakubwa namba moja, na kuna watu Allah kawapa zawadi ya akhlaq, ni matajiri kwenye akhlaq. Na kuna watu kama ambavyo Allah amewapa riziki kati kwa kati, na pia kwenye akhlaqi zao ni kati kwa kati. Na kama ambavyo Allah kuna watu amewapa mtihani ni masakini na fukara, ni maskini na mafukara, na upande wa akhlaq kuna watu pia ni maskini na mafukara. Sasa nakuulizeni Waislamu, ipi bora kwako, Allah akupe utajiri wa akhlaq au akupe utajiri wa mali? Al-Imamu Shauqi anasema innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni akhlaq, watu ni akhlaq. Ikiwa akhlaq zitaondoka, na wale watu wanahesabiwa washaondoka hata kama wako hai. Akasema mwingine katika maulama, wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, ikiwa watu watapatwa katika akhlaq, watakuwa ni sifuri bin zero katika akhlaq, watakuwa ni mafukara katika akhlaq, watakuwa ni masakin katika akhlaq, basi funga matenti, tangaza kwamba hapa pana msiba. Mmenielewa? Akhlaq ndo ishu yenyewe. Alim katika ulama anasema mata rijalu wa dhahaba alkamal, Wanaume hasa washakufa na ukamilifu ushaondoka, kwa sababu waliotutangulia walikuwa wanasifiwa kwa akhlaq. Njoo kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahmad Shauqi anamwambia nini? Anamwambia zanatka fil khuluqil azimi shamailu yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u فإذا غضبت فإنما هي غضبة للحق لا ضغن ولا شحناء وإذا رحمت فأنت أب أو أم هذان في الدنيا هما الرحماء وإذا أخذت العهد أو أعطيته فجميع عهدك ذمة ووفاء وإذا خطبت فللمنابر عزة تعلو الندية ويولع الكرماء. Kisha akasema mwisho kabisa, wa idha afauta faqadiran wa muqaddiran la yastahinu bi'afwika aljuhalau faqa an-nabiyina fi khuluqin wa fi khalqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu zingatia maneno haya, zingatia hii shairi, shairi nzuri sana. Faqa an-nabiyuna, faqa an-nabiyina, faqa an-nabiyina fi khuluqin wa fi khalqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Amewapita kule Tanzania tunasema amewapiga bao manabii wote katika akhlaq na katika uzuri, na hawajamkaribia kwenye ukarimu na kwenye ilmu. Tuende katika Suratul Qalam, amesifiwa Nun wal qalami wama yasturun, alafu ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun, alafu wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad ni mwenye tabia njema sana, tabia za juu kabisa. Mtume wetu kwa taarifa yako ndani ya Qur'an hajasifiwa kwa sifa yoyote kama alivyosifiwa kwa sifa ya akhlaq. Leo Waislamu wangapi tunaswali sala tano? Mtu anafunga kila Jumatatu na Alhamis, mtu wa adhkar, mtu wa Qur'an, lakini akikasirishwa anatoa matusi, utadhani kama ni choo cha msikiti kimefunguliwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na maudhi na kero ya ulimi wake na mkono wake. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imraa matat fi zamani nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuna mwanamke amefariki zama za Mtume. Wakaenda kwa Mtume wakasema, ya Rasulullah, inna fulana, mwanamke fulani, matat, amefariki leo. Kanat sawamatan qawamatan, alikuwa anaamka qiyamu llail, kana yudhkaru min kathrati qiyamiha wa siyamiha wa sadaqatiha. Mwanamke huyo aliofariki leo, wallahi hamna kama yeye ya Rasulullah. Alikuwa anaamka qiyamu llail maisha yake yote, alikuwa anafunga mchana funga zote za sunna, alikuwa anatengeneza mikate na chakula kwa mikono yake, anatoa sadaka. Lakinaha kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha, lakini alikuwa na kasoro moja, alikuwa akikera sana majirani zake kwa ulimi wake. Famadha qala an-nabiy, Mtume alisema nini? Hiya fi nnar, hiya fi nnar, huyo tayari kwa motoni, tayari kwa motoni. Ibada zimeshindwa kumsaidia, Ulama wanasema ibada na akhlaq ni ndugu, ni pacha, ni kurwa na doto. Moja ikikosekana nyingine haiwezi saidia sana. Wakasema angalieni huyu mwanamke alikuwa akifunga sana, anaamka qiyamul layl, anatoa sana sadaka, lakini watu hawajasalimika na tabia zake na ulimi wake. Mtume kasema yeye ni motoni. Na siku nyingine kafariki mwanamke, akaambiwa Rasulullah, wa inna fulana, na mwanamke fulani matat, leo tena amefariki mwanamke mwingine. Yudhkaru min qillati siyamiha wa qiyamiha wa sadaqatiha. Mwanamke aliyofariki leo alikuwa anajitahidi kufunga funga za sunna, lakini sio sana, na alikuwa anaamka qiyamul layl, lakini sio sana, na alikuwa anatoa sadaka, lakini sio sana. Walakinaha kanat la tu'dhi jiranaha bilisaniha, lakini alikuwa anachunga sana mdomo wake, anachunga sana ulimi wake, hajawahi kukera na kuudhi majirani na watu wote. Hakuwahi mtu kumshtaki bwana kwa tabia zake nzuri. Akasema hiya fil janna, hiya fil janna. Akhlaq imekosekana kwa umma wa sasa. Abdullah ibn al-Mubarak aliulizwa mal akhlaq, husnul khuluq ni nini? Akasema thalathatu ashya, mambo matatu ndio akhlaq. Jambo la kwanza, badhlul ma'ruf, kujitoa, kujitolea kwenye kusaidia watu. Jambo la pili, wakaful adha, jizuie usije ukamkosea mtu, ukamkera mtu, ukamudhi mtu kupitia mikono yako na ulimi wako. Jambo la tatu akasema walbastu fil wajhi, na muda wote uwe una smile. Mambo matatu tuulizane mimi na nyinyi leo hapa, nani ana mambo yote matatu? Badhlul ma'ruf, kila siku una fight vipi waweza kusaidia watu wote. Jambo la pili, kaful adha, ni kweli wewe unajizuia ili usimkosee mtu katika maisha yako? Je, wewe hukosei watu? Hutukani watu? Husengenyi watu? Jambo la tatu, sura yako ni sura ya kazi au sura ya Mtume Muhammad? Unajua sura ya kazi? Kuna vijana wadogo sura ya kazi. Wallahi unapishana na Muislamu mwenzako, mnakutana mall hivi au mnakutana sehemu yoyote hivi, Muislamu mwenzako anakunja sura, utadhani mwanajeshi wa wakati wa mwaka 47. Sura imekuwa ngumu, mtoto mdogo kama fenesi. Mnajua fenesi? Kama limao ndimu. Katika tabia njema, ukimwona mtu muda wote ana smile, huyu ni katika akhlaq. Ukimwona mtu ananuna, kununa mnajua? Kukasirika. Watanzania tuna msemo tunasema mwanaume hanunagi. Unajua kununa eh? Mwanaume hanuni. Hii tabia tabia kina mama, sio wanaume. Mwanaume anakasirika. Mwanaume anakasirika tu lakini hanuni. Wanaume wangapi wananuna hapa? Tukiwauliza mabibi zenu leo, hebu niambie bwana akirudi, basi akirudi nyumbani tu, salamu alaikum, kanuna kabisa, hasemi chochote. Wanawake wenyewe wanaogopa, leo hayupo kwenye mood, tunyamaze, tusifanye fujo, hayuko kwenye mood leo. Sasa mambo matatu ni akhlaq. Jambo la kwanza, badhlu almaruf, kufanya mema na mazuri, saidia watu, wafanyie mazuri. Jambo la pili, kaful adha, jizuie usije ukamudhi mtu na ukamkosea mtu. Jambo la tatu, uwe na tabia ya kusmile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Tabassumuka fi wajhi akhika Sadaka. Ukikutana na Muislamu mwenzako ukasmile, wewe unaandikiwa sadaka. Na akasema tena katika hadith, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, msidharau chochote katika mambo mema, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau jema hata moja. Ukikosa jema, basi ukikutana na ndugu yako smile, kwako ni sadaka. Na Mtume Muhammad alikuwa na sura ya kusmile. Leo sura ya kusmile imeenda kwa wazungu. Jamani, uongo? Mimi nakumbuka na wenzangu tulialikwa conference Marekani, Minnesota 2018. Tumetembea states nyingi sana, na Watanzania wakawa wananiambia, Sheikh, itabidi ushoneshe suti iwe ukiona unavaa kanzu. Nikamwambia mimi nitaenda hivi hivi na kanzu yangu, sitovua kanzu. Nimeenda kule, Waislamu mashallah wako wengi sana na wana nguvu sana, misikiti mingi sana, bismillah mashallah. Allah wahifadhi Waislamu wa Marekani na Waislamu popote pale walipo. Pointi yangu nini? Kila mzungu nilikuwa nakutana naye sehemu yoyote alikuwa na smile, awe mwanamke au mwanaume. Sasa kuna shekhi mmoja akawa anamwambia mwenzangu, mimi nimeenda na wenzangu wa Tanzania wawili na mimi tuko watatu. Akasema leo nyinyi wabongo. Atuambia leo nyinyi wabongo. Shekhi hapa pa kwenu Kenya huko. Unajua nyinyi wa Kenya mnatuchokozaga sana sisi wa Tanzania. Yaani mnatuchomekea vitu vingi sana. Watanzania bwana kila kitu wanaomba omba tu. Akaenda dukani na pesa, naomba maji. Yaani mtu anatoa pesa yako afu anasema naomba. Naomba, naomba nini? Mwambie leta. Huyo Sheikh anapenda sana mimi kunisumbua nikienda naye nje. Akasema hawa Watanzania hata akitaka kumwacha bibi yake anamwambia naomba nikuache. Ah, jamani kweli hata talaka tunasema naomba. Sasa akasema nyinyi Watanzania nyinyi hawa wanawake wazungu kile kipata ana smile na anafanyia hivi, usije ukasema amekupenda. Hii ndio tabia yao hii. Mpaka leo mimi sijasahau maneno ya Sheikh yule. Usije kusema wazungu wote wananipenda bwana. Mimi handsome boy HB bwana. Sio tabia yao kusmile. Njoo sasa kwa ummatu Muhammad. Tabia yao Muhammad nini? Kununa. Sura ya kazi, sura ngumu kama mwanajeshi. Falidhalik akhlaq ndio, yani chukueni hii pointi tu, akhlaq ni kama arzaq. Allah kama alivyogawa arzaq amegawa na akhlaq. Na katika arzaq kuna matajiri sana, kuna watu wa kati kwa kati, watu wa hali ya chini, watu ambao maskini kabisa. Na katika akhlaq kuna watu ambao ni matajiri top, matop huko wako juu kabisa. Na kuna wakati kwa kati, kuna wa hivi, na kuna fukara na masakini hana akhlaq kabisa. Sasa wewe kama unataka janna, jipambe na akhlaq. Njoo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasemaje? Inna min aqrabikum, inna min ahabbikum wa aqrabikum minni manzilatan yawm alqiyamah ahasinukum akhlaqa, hakika yule ninayempenda zaidi mimi Muhammad, yani Mtume Muhammad, mtu ambaye anampenda sana na atakayekuwa jirani yake katika janna siku ya Kiyama ni wale wenye akhlaqi njema. Na kusema wenye ibada nyingi, akasema akhlaq. Akasema tena katika hadithi nyingine, hadithi ya Abu Huraira, anasema nini? Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Waislamu wenye imani kamili ni wenye tabia njema, wenye akhlaq. Bali siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na masahaba, aliwapa kama challenge, anawaambia katika hadith iliyo sahihi, anawaambia ana zaimu baitin fi rabadil janna, mimi Muhammad leo nataka niwaahidi, niwadhamini nyumba ambayo iko janna. Ukiingia tu kando kando mwa janna kuna hiyo nyumba.
Nyumba hii ambayo iko mwanzoni mwa janna, mwanzoni mwa pepo, kando kando mwa pepo, hii nyumba namuahidi nani? Anasema liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa. Mimi Muhammad ninaahidi nyumba, ninadhamini nyumba iliyopo mwanzoni mwa pepo, kando kando mwa pepo. Nyumba hii namuahidi mtu yoyote atakayeacha mambo ya kubishana. Almira Kiarabu manake mabishano, almujadala. Na Waislamu leo tunabishana sana. Kuna watu ukikaa nao, ukiketi nao sehemu, ikiletwa topic ya siasa, atazungumza mambo ya siasa, utadhani ana degree ya siasa. Ikiletwa habari ya mpira, atachambua mpira, utadhani ana masters ya mpira. Kila kitu yeye anabishana tu. Na Allah amesema wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, na mwanadamu ni mbishi, mwanadamu ni mbishi kweli kweli. Mbishi nambari moja katika viumbe wa Allah ni mwanadamu. Anapenda ubishi, anapenda mijadala, anapenda kuvutana. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuahidi nyumba ambayo iko mwanzoni mwa pepo, kando kando mwa pepo. Nyumba hiyo anasema ninamwahidi, ninamdhamini yule ambaye atahakikisha atazuia yeye kubishana, hata kama ana haki ya kubishana. Waangalieni wazungu wakipanda kwenye train, wakipanda kwenye ndege, hawapigi makelele, wako busy. Kila mmoja yuko busy na simu yake, laptop yake, anasoma kitabu. Haya, njoo kwa Waafrika, tukikutana pamoja tunapasuana vichwa kwa makelele na fujo na kugombana. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ana zaimu baitin, na mimi Muhammad na ahidi tena na dhamini tena nyumba fi wasatil janna. Hii ya sasa haiko tena kando kando, ipo katikati ya pepo. Anasema sasa, wa ana zaimun fi baitin, na mimi Muhammad na dhamini nyumba na ahidi nyumba fi wasatil janna, iko katikati ya janna. Nyumba hiyo anamwahidi nani? Anamwambia liman taraka alkadhiba wa in kana maziha. Nyumba hiyo namuahidi yule atakayeacha kusema uongo, hata kama anafanya utani, hata kama anafanya mzaha. Leo kuna Waislamu waongo. Mtu anaamka asubuhi mpaka analala kashafunga watu magoli, kashadanganya watu, kashasema uongo mara milioni 1. Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, mcheni Allah na kuweni pamoja na wasema kweli. Kwa hiyo nyumba ya pili iko wapi ndugu zangu? Katikati ya pepo. Nyumba hii Mtume anamuahidi nani? Nani atakayeacha kusema uongo, hata kama anafanya nini? Hata kama anafanya utani, mzaha. Kisha akasogea akasema, wa ana zaimu baitin, na mimi Muhammad na ahidi na dhamini nyumba fi a'la aljanna, nyumba ambayo iko daraja la kwanza la janna, first class. Allah, tunakuomba kwa rahma zako, kwa baraka zako, kwa huruma yako, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tujalie nyumba zote tatu hizi. Nyumba ya kwanza akasema namdhamini na muahidi atakayeacha kufanya nini? Ubishi, kubishana. Nyumba ya pili kasema namdhamini nani? Atakayeacha uongo. Njoo sasa nyumba ya tatu naone ajabul ujab. Wa ana zaimu baitin, wa fi riwaya zaimun bi baitin fi a'la aljanna. Ya Rasulullah, hii ni kazi kuipata hiyo.
Ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Hakuna mtu anaweza kununua jamani plot ya pepo. Hadithi inasema la mawdhi'u sauti ahadikum, yani bakora iko, bakora iko wapi? Nipe bakora. Iko bakora ya wazee wetu hapa, fimbo tu. Sheikh, naomba hata hii mswaki, afwan, waona hii mswaki? Si mnaona hii? Nikiweka hapa inachukua space, haichukui space? Anasema space ndogo inayokaa bakora ya mtu katika janna, hiyo sehemu ndogo, hii sehemu ndogo, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sasa anasema wa ana zaimun bi baitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad nadhamini na ahidi nyumba iko daraja la kwanza la janna. Hebu niambie hii inataka kazi gani? Anasema liman hasuna khuluquhu. Subhanallah, semeni subhanallah. Yani hiyo first class, anasema nakuahidi hiyo dhamana nakupa, guarantee nakupa, sharti moja tu, akhlaki yako iwe nini? Iwe sawa. Kama akhlaki mbovu, hiyo nyumba hupati. Na angalieni ndugu zangu, nyumba ya first class kasema, hakusema kwa yule atakayefunga ayyamul bid au alkhamis wal jumaa, hakusema. Sijadharau hizi ibada ziko, hajasema mwenye kufanya ibada hii au ibada hii, kasema tu liman hasuna khuluqu, kwa yule atakayekuwa na akhlaq. Tubadilike Waislamu, tuwe na akhlaq, tuwe na akhlaq. Time imeenda sana, na naomba nihitimishe kwa kusema watu wanasifiwa kwa akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akifariki mtu, watu wanne wamemtolea ushahidi wa kheri. Amefariki fulani, wallahi alikuwa mtu mzuri, Allah yarhamu, Allah amrahamu bwana. Kila mtu, watu wanne, jirani zake wanne wakisema tu, Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia kuwa ni shufaa kwake, au Allah atamsameh makosa yake, au kama jaa. Hal mimi na wewe siku tukifa, majirani, makazini, unapofanya kazi kwenye mtaa wako, msikitini, watu watasema kana khiyaru nnas, alikuwa mtu wa kheri sana, au watasema alhamdulillah, alikuwa mkorofi sana, alikuwa hana adabu kabisa, bora bora amefariki. Ilipitishwa janaza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakataja kheri ya yule maiti, wallahi alikuwa kadha, alikuwa mtu mzuri, akasema wajabat. Siku nyingine janaza likapitishwa, masahaba akasema afadhali akazikwe, afadhali atupumzike sisi, huwa alikuwa mtu mbaya sana, akasema wajabat. Asema ya Rasulullah, jeneza ya kwanza ulisema wajabat, ametajwa kwa kheri, ukasema wajabat. Jeneza ya pili ikatajwa kwa shari, ukasema wajabat. Hii nini maana yake? Akasema jeneza ya kwanza mmeitaja kwa kheri, nikasema wajabat lahu aljanna, janna imemwajibikia, imekuwa haki yake. Na huyu mmemtaja kwa ubaya na tabia zake mbaya, nikasema wajabat, haki yake ni kwenda motoni. Kwa nini? Antum shuhadau llahi fil ard, nyinyi ndo mashahidi wa Allah katika ardhi. Tuhakikishe tunakuwa na utajiri mkubwa wa tabia njema na akhlaki njema na sio vinginevyo. Akhlaki ndo kila kitu. Na laiti Waislamu wa sasa tungekuwa tuna akhlaki nzuri, hata makafiri mamia kwa mamia wangeingia katika Uislamu kwa sababu ya akhlaki zetu. Makafiri walikuwa wakimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana appreciate, wanasema hakuna mtu kama huyu. Kabla hajazungumza wanasema tuna huyu mtu anaonekana mtu mzuri. Kwa hiyo vijana wenzangu, tunatakiwa tuwe na akhlaq. Vijana wengi sasa hivi hawana adabu, hawaheshimu watu wazima, hawaheshimu wazee wao, adabu zimepotea.
Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, Mtume anasema hayuko pamoja na mimi mdogo asiyemheshimu mkubwa, wayarham saghirana, na mkubwa asiyemhurumia mdogo, wayalam, wa fi riwaya wayarif lialimina qadrah, na hayuko pamoja na mimi asiyejua heshima ya mashekhe na wasomi na maulamaa. Katika adabu za salamu, wadogo wanasalimia nini? Wakubwa. Nyinyi ni mashahidi, mnakutana na mzungu. Mzungu akikuona sehemu yote anakusalimia, anakuambia nini? Hai. Wewe humwambii mtu hai, pengine unamwambia kufa. Hata asalamu alaikum tunatushinda. Kwa hiyo Waislamu tubadilike, watu wanasifiwa kwa akhlaq na watu wanasifiwa kwa tabia njema. Na anamaliza kwa kisa ambacho nishawahi kukisikia kwa alim katika maulama. Alikwenda moja nchi za nje, anasema amehadithiwa, alikuwa na rihla da'awia kutoka nchi za Kiarabu akaenda Ulaya kwenda kufanya da'wa. Anasema amehadithiwa na Waislamu wa msikiti ambao walimwalika. Alipanda treni katika hiyo nchi, ni Muislamu, anaonekana na ndevu, anavaa kanzu, akampa yule anayechukua pesa, yule mnamuta nini yule kondakta, kaambia kondakta, pesa hii. Kondakta badala ya kumrejeshia chenji ndogo, yani ile kwa haki yake, maksudi kampa pesa nyingi. Na huyu imefika ile mahata yake, ile sehemu anashuka, kituo chake imeshuka, kachukua ile pesa tukatia mfukoni, ana haraka anataka kushuka, akili yake yote treni sije kupita, sije kunipitisha katika kituo changu. Alipofika kazini nini, anaangalia pesa yake, jamaa kampa pesa nyingi sana. Yatokea haitokei? Wewe leo waenda dukani wanunua kitu, au waenda sehemu kwenye mall, unamwambia mtu ngapi, anakwambia labda shilingi 5,000, unampa 10,000, anakupa kile kitu, anakupa na change, anakupa shilingi 20,000 ziada. Wanachanganyikiwa wakati mwingine. Huyu bwana akakamata zile pesa akasema, hapana, huyu amejichanganya, amenipa pesa nyingi sana. Jioni wakati anarudi, akapanda train ile ile, akamkuta ile kondakta. Kaba, samahani, hii ticket nimenunua kwako asubuhi, nilikuwa naenda kazini, nilikupa shilingi fulani, wewe umenirudishia pesa nyingi sana, pesa yako hii hapa. Akamwambia, mimi sijakosea, wewe si Muislamu? Na kuona ni Muislamu wewe. Akamwambia ndio. Asema mimi nimefanya makusudi, nakupa hii pesa yote nione utachakachua, unatia ndani au utarudisha. Akasema lazima nirejee, sio hapa nimerudi, nimekurejeshea pesa yako, siwezi kula shilingi ya haramu. Akaamba sasa naamini kwamba wewe ni Muislamu na dini yako dini ya haki. Kwa wamepeana namba za simu, sema nikimaliza nitakutafuta, mimi nataka kuwa Muislamu. Tabia njema tu, mtu pesa sasa dunia sasa mtu harudishi pesa. Wewe kwenye simu yako kwenye M-Pesa, mtu siku moja amekosea kakutumia pesa, bahati mbaya amekosea namba moja imeingia kwako, yatokea haitokei? Anapiga simu kila wakati, upokei, una block. Anakutumia please bana, mamangu anaumwa, nimekosea, nirudishie pesa yangu. Muislamu mzima hurudishi pesa. Waislamu watatukanwa, Uislamu utatukanwa, wataambiwa sio dini nzuri. Kwa hiyo Waislamu tujipambe kwa akhlaq na tujipambe kwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuhakikishe ibada tunazofanya zinatusaidia kututoa kwenye hali mbaya na zinatupeleka kwenye hali nzuri ya kuwa na akhlaq iliyo nzuri. Akhlaq ndio kila kitu, na watu watazidiana daraja siku ya Kiyama kwa sababu ya akhlaq. Hakikisha unabadilika. Mwenye kibri aache kibri, mwenye dharau aache dharau.
Tuwe wanyenyekevu. Man tawadhaa lillahi rafaa. Mtume anasema mtu atakayejishusha mpaka chini akajihesabu mimi ni mtu simple tu, si mimi sina chochote, Allah atamnyanyua. Saidina Abubakar As-Siddiq, nataka nihitimishe na kisa, nataka imamu usikie kisa, ni hichi ni katika visa vya ajabu sana. Sayyidina Abubakar As-Siddiq baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, yeye ndo akawa khalifa. Alimwandikia barua moja katika viongozi wasiokuwa Waislamu ambaye aliwakosea Waislamu kwa namna moja ama nyingine. Akamwambia, kaifa tatakabbaru ala Allah waqad akhrajaka min majri albauli marratain. Subhanallah. Kaifa tatakabbaru ala Allah, wewe fulani, anamsemesha rais wa nchi, wakati huo ni rais, sijui mfalme wanaitwa. Vipi wewe unafanya kibri mbele ya Allah wakati Allah amekutoa wewe katika njia ya mkojo mara mbili? Barua imeenda. Maswahaba akamuuliza kama ya Siddiq, vipi hii kitu hatujaelewa? Akasema asli ya mwanadamu na ujeuri wake, kujiona kwake kwamba yeye mimi ni mzuri, mimi ni bora, kabila yangu ni bora, mimi sijui ni mcha Mungu sana, mimi na pesa, mimi na nini. Wanadamu wote wanasema wakati wanakuja duniani Allah akawapitisha njia ya mkojo mara mbili. Akaambiwa vipi? Anasema alam yakun nutfatan min maniyin yumna, wakati Allah anajalia wewe mimba yako yaingia, wewe ulikuwa manii, ulipita wapi? Kwenye njia ya mkojo. Mimba imeingia kule kwa idhni ya Allah. Mama ameshika mimba, imekuwa kubwa, mama anajifungua, anakuzaa, unapita wapi tena? Anasema wewe nini bana, wewe mwenyewe umepita kwenye njia ya mkojo mara mbili, kwa nini unajikweza, unajiona wewe ni bora kuliko wengine? Abu Bakar As-Siddiq huyo anamwandikia kafiri moja huko, anamueleza thamani yake yeye ni nani. Na sisi wanadamu wote tumetokana na maji na udongo. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora mbele ya Allah ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo mada yetu ya leo ilikuwa ikisema al-irtibatat baina al-akhlaqi wal-ibadat, mafungamano yaliyokuwepo baina ya akhlaq na ibada. Na kwa ufupi sana nimekupeni dalili mbalimbali ya kila ibada ina mafungamano na alaka baina yake na baina ya akhlaq. Na ibada zote katika Uislamu zinawaongoza Waislamu katika tabia njema na akhlaqi njema. Ni maajabu mtu anafanya ibada miaka 10, miaka 20, miaka 30 na bado akhlaqi zake ni mbaya. Siyam, funga haijamsaidia, sala haijamsaidia, zaka haijamsaidia, haj haijamsaidia. Kila ibada anayoifanya inataka akae katika akhlaq, imeshindwa kumsaidia. Huyo wallahi itakuwa ni mtu aliyekufa kabla ya kufa kwake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atupambe kwa akhlaq za Kiislam, na atuepushe kuwa na akhlaq mbaya, na atujalie tupate nyumba zote tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuahidi katika pepo yake.